Kwa majina naitwa Jackson, hiyo ni jina langu kamili. Kwa sasa walinipa kwa jina la Jackson Elias, ndio majina ambayo alinipa nyumbani, ila mimi nakuwa naigiza na pia huwa nakuwa mwanamuziki, mwimbaji. Kwa hiyo katika mambo yao ya usanii huwa natambulika kwa jina la Gozbert. Kwa hiyo kwenye mitandao pale ni Gozbert Elias unapatikana. Kuhusu masuala ya kuigiza, kweli mimi nahisi ni kama vitu ambavyo vilikuwepo kwenye damu, kwa sababu ilitokea tu ghafla kipindi toka, yani toka kipindi cha nyuma, wakati na miaka midogo sana kama miaka 8 9 pale, wengi walikuwa wananiambia ni nakaa kuchekesha chekesha, na jinsi tu nilivyo nakaa mchekeshaji. Sasa mimi nilikuwa nachukulia tu yani simple, kwa sababu najua hali ya udogo udogo. Sasa yani ndio nikawaga nimejaribu kuingia kwenye kikundi cha drama shuleni. Kuanzia hapo ndo nikaja kuona kumbe naonekana kweli waliokuwa nazungumza. Kwa hiyo yani kiufupi ndio hivyo sasa. Yaani kwenye kuchekesha watu wengi, yani wengi walifurahi kulingana jinsi nilivyochekesha, lakini sema tu kuna wengine ambao walikuwa naona ni ujinga nafanya, maana kama jinsi unavyojua mambo ya kuchekesha, yani wengi huwa wanakuwa wanapuuzia vitu kama hivyo. Kiuhalisia mimi sijawahi kufikiria kuwa kama mtu fulani, lakini sema tu kuna vile napenda, yani nakuwaga tu na hali fulani ya kuigizia reaction za wachekeshaji ambao walikuwa nikiwafuatilia, kina Vevo, kina Nyau, kina Kipara, kina yani watu kama hao. Sasa ni reaction zao nini, kuna vile nakuwaga nikikopi kopi, yani ile hali tu kujiimarisha, si unajua tena ile. Kuhusu kufunzwa hapana. Kuhusu kufunzwa hapana. Yaani mimi sijui nisemeje, tunaweza tukakaa na wewe tu, lakini kulingana jinsi tutakavyokuwa tunaongea unajikuta tu yani mtu mara anacheka. Sasa ni hivyo, si kwamba nimejifunza, lakini ni kitu ambacho naona kama kiko ndani yangu. Unajua kuna ile hali ya uzoefu. Sawa. Kwanza kabisa mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kukaa makanisani. Kuna mambo ya kufanya mambo ya kanisani, kuimba makwaya pale. Sasa ni kwangu mimi nilikuwa kama vile nishazoea ile hali ya kusimama mbele za watu, nasimama, naimba, yani kwenye umati wa watu. Yani hapo ikawa tu ni njia yangu moja ya kunitoa mimi uoga. Kwani hata kusimama mbele za watu kuna nini, nikawa nachukulia tu simple. Japokuwa tu kwenye kuigiza ilinipaga challenge kwanza kwenye kuigiza hapo mbele za watu shuleni mara yangu ya kwanza. Hayo bwana nilizingua. Si unajua tena ile oh backstage si umeharibu vitu kama hivyo. Kwa kadri nilivyoendelea endelea ndo nilikuwa sawa. Kwa halisia hapo najihisi kama nimefeli kwa aina fulani. Na nahisi kama watu wamenivunja moyo kwa sababu wewe yani umejitahidi ufanye watu wafurahi kidogo, watoe kwenye moja yani ambao walikuwa ya kuwapa mawazo, wachekeshe, alafu tena uje kukuta hawajacheka, mwanangu hapo nazingua kweli. Ila mimi kama mimi huwa nakuwa najitahidi tu kwa njia yangu. Kama ana comment alafu ni vitu vya ukweli hapo mimi nitafurahi, ila tu sema tu kama labda anatoa comment ile kama ya kunitukana nini, pia nafurahi. Unaona, japokuwa ni nafurahi ya design mbili, ile ya kupenda na ya kutokupenda, kwa sababu napenda watu wengine wanivunje moyo ili niendelee. Maana nikisema ikiwa kila mtu ananipongeza ni ngumu kuendelea mimi ninavyoona. Kwa wengine wakinipinga pinga hapo fresh, hiyo ndio I like. Moja kati ya changamoto ndio hizo ambazo nilikwambia, unachekesha mtu afu yaani mtu hayuko comfortable kabisa na wewe, sasa unakuja kukuta ni hapo naharibu. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto. Changamoto kubwa na zaidi ambayo nimeipata, ila kusema kwamba najitahidi kadri ya uwezo wangu, sawa, nachekesha watu, watu wanafurahi, yani kulingana na comedy nazitoa hata kwenye mitandao, kwenye watu, lakini unakuja kukuta niko pale pale, sipigi hatua, sitoki maendeleo, maendeleo yote sipati. Hiyo ndio zaidi changamoto kubwa napata, yaani nakuwa kama vile nafanya Inakuwa tu burudani tu kwa watu. Yaani hakuna chochote tunachoingiza. Ah, kiuhalisia sijawahi kufikiria.
Mm?
Sijawahi kufikiria kuacha.
Sawa kiasi.
Yaani masuala ya kuigiza. Ah we. Sijui nisemeje. Ya, huwa hiyo mara nyingi inatokea. Na zaidi sana huwa inatokea shuleni. Maana inakuwaga mara kwa mara unakuja kukuta wakati anatuita paredi pale, mwalimu anasema, "Eh bwana, ama kama ni head boy anakwambia bwana, if anyone has entertainment you can come here to entertain us." Sasa unakuja kukuta mimi nikisema nifike pale nianze yani kuwapa watu burudani nini, moja mbili tatu. Sasa wengine huwa wanachukulia tu ile uchokozi ya wanafunzi, unaona, yani ile hali ya uchokozi, yani kunichokoza tu. Mimi kama mwigizaji mchekeshaji huwa najiongeza kwenye hatua kama hiyo. Nikija kuona kwamba mtu acheki, natafuta njia ya kuishia, basi nitafanyaje? Mimi nahisi tu anakuwaga tu anakuja tu, yaani neno tu linakuja, mimi nikilitoa tu hapo hivyo, yaani tuseme anakuwaga tu anajidownload kichwani. Yoyote tu ambayo iko mbele, yoyote tu ambayo iko mbele. Nikikuta tu nazungumza kuhusu mademu na mimi naingia. Nikikuta wanazungumza kuhusu habari za kanisani, yo mchungaji anakula sadaka, naingia. Nikikuta watu wanazungumzia kuhusu hivi na mimi naingia hapo. Yaani mimi naingia kulingana na mada tu ambayo iko hapo. Au kama vipi mimi naanzisha mada mwenyewe. Hiyo huwa naifanya kama nafanya na watu wengine. Kwa mfano kama niko na wenzangu, wawili watatu, ndio huwa naandika ili niwapange. Unaona, niwapangilie, eh bwana wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hapo sawa. Lakini mimi kama mimi hapana. Huwa nasimamaga tu mwenyewe. Natumbuiza. Ya, vitu kama hivyo viko. Kuna ambavyo tumeviandika kama mimi nimekuwa nimeandika, alafu sijawahi kuviposti wala kuzicheza sehemu yoyote kwa sababu yaani sijui nikuelezeje kwa mfano. Kwa sababu unakuja kukuta muda mwingine yani sometime mood huwa inakatika. Na muda mwingine unakuja kujikuta ni ambayo naitoa ni kama si nzuri kulingana na maeneo ambayo nipo. Sasa unakuja kukuta vitu kama hivyo tunavipause. Yeah. Sasa unajua sasa kulingana na uzoefu, mimi mwenyewe yani nimechukia, yani nimejiweka tu katika hiyo hali. Sasa kwangu yani mimi naichukulia tu kawaida. Naichukulia kawaida, ndio maana ni mara nyingi tu nakuwa tu ni hivyo, yani nakaa comedy. Yani sio nielezeje. Unakuja hata tuko nyumbani, lakini unakuja kukuta mtu kakasirika na yuko serious na kitu ambacho kimetendeka. Lakini mimi kulingana na hali yangu nakuja kukuta ambavyo nitaongea ni naongea tu kama kicomedy, na unakuja kukuta tena inakasirisha mtu zaidi kwa sababu yuko seriously kabisa. Sasa ni hivyo. Mimi naamini kuna mawili. Kuna ile ya kusema kwamba kuzaliwa nayo, na kuna ile ya kusema kwamba ni umeiga tu ama tu umetaka ama labda umesomea, unajua tena vitu kama hivyo. Kuna muda huwa nafanyaga tu zoezi nikiwa nyumbani, nikijua kwa mfano kama hii performance naenda kuiperform, alafu bado na siku kadhaa. Sasa nikiona sina kazi huwa nafanya zoezi tu nyumbani. Lakini kama imetokea tu performance tu ya ghafla, tumeenda kwenye mkutano, eh bwana tunahitaji burudani hapa, mtu aje, mimi huyu tayari. Unafika pale, hii hii, naonyesha meno, kama ni vya kuimba pale naanza tu. Yaani kidogo tu mburudike. Kwa mtu kama huyo naweza nikamwambia ng'ang'ane, ajitahidi. Na kama ni kitu ambacho hakiko kwenye, yani hakiko ndani yake, hakiko kwenye damu, hakiko kwenye mwili wala kwenye mapafu. Naweza nikamwambia tu ajaribu kufuatilia baadhi ya waigizaji ambao huwa wanakuwa wanachekesha. Alafu wao waigizaji angalie tu kwa makini reaction zao jinsi zilivyo, wanavyofanya wao.
Ikiwemo na mimi ya angalia reaction zao, alafu sasa na yeye ajaribu tu akae chini aanze kuunda mambo yake kama yeye. Mimi naamini hapo atatoboa.